Gumu, penzi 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 gumu.
Haeleweki, hayasomeki, hayaeleweki, hayasomeki. Mapenzi ni vita mora, mapenzi bila pesa kara, mapenzi ni vita mura, nami napambana upatera.
Oh, kama kawaida.
Fresh tu, ila mguu ulikupoa kwako ndugu yangu.
Vizuri tulivyokutana, maana hata mwenyewe nilikuwa kufuata wewe.
Basi sawa ndugu yangu, kwa sababu kama una shida mimi naweza nikalitatua tatizo lako. Ila wewe ongea tu, siwazi wala nini.
Mimi bwana nimebia nguo zangu pale. Hii kama siku ya pili. Afu dadangu ndo kaona. Umeona? Kwa hadi sasa hivi sielewi mjumbe. Kwa sio anisaidiaje.
Basi ndugu yangu, mimi kama mjumbe wa mtaa wa kitaa hiki, kitongoji hiki, sawa, hilo swala kwangu mimi ni dogo.
Nashukuru sana utanisaidia ndugu yangu.
Basi hilo ndugu yangu, wewe ndo ashaka.
Da, sawa.
Haina shida.
Poa, Mungu akupende.
Tini Zumatachi mwanangu Yufa class.
Huu usajili mpya hapa duniani umekisiri sasa. Maana kule ndugu yangu bado usajili mpya, hapa nako usajili mpya. Ila nitalifanyia kazi kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa basi limeisha. Watanijua. Wanaitaga duniani.
Mtoto kashanchanganya. Mtoto anawaka kama almasi. Sijui nimcheki. Hebu ngoja nimcheki kwenye simu kwanza. Atoke nje. Mbona apokei? Hebu ngoja nimpigie tena. Halo. Mambo? Mzima? Sikia sasa. Mimi nipo kwenu hapa. Nimetulia. Naweza nikapata muda kidogo wa kukuona, japo kidogo yani tuongee. Sasa hivi. Yeah. Ah, poa, mimi nakusubiri hapo. Poa.
Ah, bana, njaa kali. Sio demu wa msosi vipi? Si ndo anapiga. Ah, ndo mwenyewe. Oh dada. Kwema, lakini vipi mbona sielewi? Nimeagiza chakula hapo, umenitumia chakula kwenye Tigo Pesa hapa. Cha ajabu wamekata nyama mbili wale mawakala wanatamaa kweli yani. Baridi hali ya noma, letee bwana. Ah. Kwani mimi mwanamuziki Tichi 99 cheche awendelea tu.
Oa sikiza nikwambie. Mwanao nimeenda naye kwenye misheni, nafika pale anaanza kuniletea habari za mademu mademu, yeye anatoa macho kwa mademu, si jinsi gani mzigo yote nimemgea yeye, afu anashangaa anamwangalia demu nge. Hapana hatujaenda kuchekesha ujue. Tumeenda kazini ujue. Afu mtoto anakuja kuletea masiala kama yale pale pale unakufa pale ujue.
Mambo?
Poa mzima.
Mzima?
Wewe. Wewe.
Eh? Ah, unajua nini? Nilikuwa naangalia uzuri wako. Maana wewe ni mzuri sana unajua. Unamelemeta kama almasi. Yaani kwenye moyo wangu hata ukitupa kwenye mchanga kwenye moyo wangu bado utamelemeta.
Nashukuru sana kwa sifa ulizonipa.
Ila kaka kaniagiza 10,000.
Sawa, usijali. Mimi naweza nikakusubiria hata mwaka. Nipo kwa ajili yako. Yaani kwa ajili yako tu. Chochote naweza nikafanya. I'm waiting for you. Nakusubiri.
Basi sawa, mimi naona.
I say, acha tu nimsubiri. Nitamsubiri hata mwaka mzima yani.
Yeah, not offending, eh? Mbona tuwastua mwanangu vipi wewe? Alafu nakuja tu unaanzia sauti ya juu wakati unaongea na mtu ambaye nimekupa michongo alafu nakudai hela kibao na ndugu yako. Nini sasa?
Hii na hadi Jakopa ni nakuelekeza maisha ya ukweli unachamba.
Oya vipi babu wenu unamwagilia maua wakati mvua inanyesha babu? Kwanza mzigo wangu uko wapi?
Nimekwambiaje? Mzigo nimempa mwanao ulonituma naye kazi, uelewi au?
Du? Kwa mzigo unaofurahi.
Sikiliza. Mzigo na mwanao. Afu nimempa toka yani, afu dakika za mwisho namuona analetea mapenzi kwenye kazi.
Oya sikia mwanangu. Au sio? Kila kitu mipango yani haina papara. Leta papara jikuta namsuka mtu ambaye kashanyoa kipara, si unaelewa zile. Tuliza mtoli, nyama zipo chini. Tuliza bodi tucheze. Mimi nitampangilia basi. Ngoja nimtafute nifanye mawasiliano naye au unasemaje mwanangu?
Kwa babu, mimi sipopata mazingira yangu haina mtoli, haina sijui nini, mimi sitaki ngonjera zako hizo. Kaimbe shamba kwa bibi yako. Nataka mazingira yangu.
Eh? Yaani mimi najitahidi kujishusha hapo mwanangu unanipandishia pandishia yani unapanda. Ah, panda ufike mbinguni basi babu. Sema na mwana ufai huyo. Mimi nitaanza kumkataa.
Mie ai
Yaani kaniambia anakuja mpaka saa 9 hata hajafika. Ngoja nimpigie. Ah, afadhali hata umekuja, nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi.
Yaani shughuli yangu imechanganyikiwa hatari yani, hata sielewi.
Ah, shoga yangu umechanganyikiwa na nini? Hebu kaa chini kwanza tuongee.
Shughuli yangu kwa nikae chini maana yake majanga hatari. Yaani shughuli yangu bwanangu kanikimbia mbia siri, walipata mchongo wa hela ndugu wangu. Akaniambiaje, oh, mume wangu kesho mapema tu kwa kitu nataka nikuletee nini tena mume wangu anakuletea nini? Kwa nataka kukuletea hela, mimi tena haya. Ila kwanza tuachane na kanda. Shoga yangu. Kuna kazi ndugu yangu nimemkosea. Yaani hata sielewi yani. Wewe unajua sielewi. Yaani sasa nianzaje yani?
Umemkosea nini?
Naona wanatamba levo zao zipo chini.
Unajua ya jana ilitokea mwanangu, vipi? Hata mimi mwenyewe nilivyoona pale ule mtazamo, kimtazamo zaidi, unaona mwanangu, unajua maisha ya kweli. Unajua kuna maisha fulani watu wameyaacha.
Sema unajua nini bro? Ile situation iliyotokea jana mimi sijaelewa kabisa rafiki yangu. Mmechukua uamuzi gani?
Ha? Wewe nisikilize mdogo wangu. Sababu ule blaza ule ujue mashauri yake. Yeye kasema sio anataka kwenda kwa nani, si kwa mjumbe, si kwa nani, si serikali za wapi.
Ya,
Ushaona bwana? Mimi nimemwambia haya mambo madogo tuachie si.
sisi anamaliza kabisa yani
Yaani mazingira yote. Ushaona bwana? Wale sisi watu hatuwajui katika mazingira namna gani?
Hatuwajui kweli.
Sitapata kivyovyote.
Yaani kwanza tukio la shit kwanza. Yaani nilivyokuwa naye, muda nilikuwa napendeza. Muda nilikuwa nanukia masaa 24. Sasa hivi sasa. Ndio sielewi kimenitokea hivi yani nilikuwa kanipigia kila nikimpigia simu sikaniblock. Nikimtumia SMS anijibu. Yaani hata sielewi lakini hapa leo sasa asubuhi kanipigia simu. Nakuhitaji nyumbani. Ile sio na mashaka hapa na wasiwasi hatari. Sasa nianzaje kwenda huko?
Sasa wewe nenda, ukishafika jishushe, yani jitoe akili, maana mimi nakujua wewe. Nataka uwe juu kuliko huyo bwana. Kwa kuwa ndo anakusaidia saidia, ndo anakufanya unapendeza, ukajishushe shoga. Ongea naye vizuri kwa mahaba yote atakuelewa.
Kweli? Ah, shuga yangu, mnakuza ushauri wako hapa, sijui nijiandae nitaenda.
Ndo uamke tena hapo uende ufanye kwenda sasa hivi. Maana na mwenyewe ndo hao amekwambia uende saa ngapi mpaka sasa uko hapa.
Huyo kuchukua ushauri kwako shoga yangu.
Ndio uende tena.
Haya ndugu wangu.
Sasa blaza unanielekeza vipi?
Wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi?
Yeah.
Oh, asi yenyewe kitambo
Au vipi? Tunalimaliza wenyewe.
Tondoke.
Baridi bro.
Sema mazingira namna gani?
Ai, Laza Classic hapa. Hayaeleweki, hayasomeki, hayaeleweki, hayasomeki. Mapenzi ni vita bora, mapenzi bila pesa kara, mapenzi ni vita mura, nami napambana kwa jera. Yataniua mapenzi haya, nimezama japo msela. Yataniua mapenzi haya, nimezama japo msela. Ndugu zangu wananilaumu, nimezama kwenye penzi gumu. Ndugu zangu wananilaumu, nimezama kwenye penzi gumu. Gumu, gumu kweli. Gumu, gumu kweli. Gumu, gumu kweli. Gumu.
Kama ni Romeo na Juliet, basi mimi ndo Romeo.
Kanzodi, Kalantini, Tini, Zumatachi mwanangu, Yufa Klasiki.
Ani kwani mimi mwanamuziki Tichi 99 cheche awendelea tu, nimeiweka usitoe, nimeshatega usitegue tena, ringa jishebedu akisema upo na nani, wambie upo na mie, hauna tatizo mchumba, upo moyoni unavowakomesha yuma namba wani. Nakupenda wewe mwengine sioni, na kwangu usijali kukwacha haiwezekani. Nakupenda kweli mwenyewe unajua mimi nakupenda kweli, nimekuchagua. Nakupenda kweli mwenyewe unajua mimi nakupenda kweli, nimekuchagua. Mama snaiana, snaiana, usijali matutaona. Snaiana.
Penzi gumu, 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 penzi gumu,